Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo imeilaumu Marekani na kuapa kulipiza shambulizi la kombora la Ukraine dhidi ya Sevastopol katika eneo linalokaliwa la Crimea siku ya Jumapili, ambalo maofisa wanasema liliua watu wanne ikiwa ni pamoja na watoto wawili. Takriban watu 150 walijeruhiwa katika shambulio hilo, huku vifusi vya makombora vikianguka kwenye ufuo wa karibu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema makombora yaliyotumiwa na Ukraine ni makombora ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani na kudai kuwa yalitengenezwa na wataalamu wa Marekani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliita shambulio hilo kuwa la kishenzi na kuishutumu Marekani kwa kuua watoto wa Urusi. Alirejelea maoni ya Rais Vladimir Putin ambaye hivi karibuni aliapa kulenga nchi zinazosambaza silaha kwa Ukraine. Moscow ilisema vifo vya Jumapili na majeruhi vilisababishwa na vifusi vilivyoanguka baada ya ulinzi wake wa anga huko Crimea kunasa makombora matano yaliyokuwa yamebeba vichwa vya makombora ya kivita vilivyorushwa na vikosi vya Ukraine. Picha zilizorushwa kwenye runinga ya serikali ya Urusi zilionyesha machafuko kwenye ufuo wa bahari katika eneo la Uchkuyevika, huku watu wakikimbia kutoka kwenye vifusi vinavyoanguka. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai Jumapili kwamba makombora yote ya ATACMS yamepangwa na wataalamu wa Marekani na kuongozwa na uchunguzi wa satelaiti wa Marekani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.